Shirika la Umeme Tanzania TANESCO linawataarifu wateja wake kuhusu matengenezo kinga kwenye kanzidata ya mfumo wa manunuzi ya umeme kwa wateja wa malipo ya kabla. Zoezi hili linatarajiwa kufanyika kuanzia siku ya Jumatatu ya tarehe 22 hadi 25 Agosti ya mwaka 2022 muda wa saa 4 usiku hadi saa 1 asubuhi kwa siku 4 mfululizo. Hivyo wakati wa zoezi hili wateja wa Luku watakosa kununua huduma ya umeme ndani ya muda tajwa katika siku zilizopangwa. Kutoka
Tunategemea kufanya matengenezo kinga katika mfumo wetu wa kuuza umeme kwa wateja wanaolipa kabla ya kutumia, yani Luku. Matengenezo haya tunategemea yatachukua siku 4. Ni muhimu nasisitiza hili, maanake kusema siku 4 inaweza kuwa taarifa ambayo ikafika sio kwa usahihi. Yatachukua siku 4, lakini matengenezo saa ambazo mfumo utakuwa haupo hewani, kwa maana ya kwamba watu hawatoweza kununua umeme wa Luku kwa kutumia mfumo, ni kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 1 asubuhi katika hizi siku 4 ambazo tumezitaja, ambazo ni kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 ya mwezi huu wa 8, yaani Jumatatu ijayo mpaka Alhamisi. Ni muhimu sana kusisitiza hili kwamba matengenezo yatakuwa kwa siku zote 5, lakini mfumo utatolewa nje ya matumizi nyakati za saa 4 usiku mpaka saa 1 usiku Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Saa zingine zote nje ya muda huu nilioutaja, ingawa kazi zitakuwa zinaendelea, lakini wateja wataweza kununua umeme. Sasa basi, rai yetu kwa wateja wote wa Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO, ni kwamba tunaomba kwanza wawe na umeme wa kutosha kuliko ambavyo wamefanya kwa taratibu za kawaida, ili kuepuka usumbufu wakati wa zoezi hili. Lakini pili, waepuke kununua umeme katika muda tulioutaja ambao tunajua mfumo utakuwa haupo hewani, kwa sababu hawataweza kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kujipanga, na tuliona tuje hapa mapema ili tuanze kuwataarifu wateja mapema ili kuepuka usumbufu ambao utaweza kutokea. Sasa zoezi hili tunalifanya lina matokeo kadhaa. Mojawapo ni kuongeza ufanisi katika mfumo wetu wa Luku kanzidata pamoja na mfumo mzima. Utakuwa na uwezo wa kuhudumia wateja kwa usahihi zaidi na kwa uharaka, lakini ni mambo ambayo muda baada ya muda inabidi yafanywe ili kufanya mfumo uweze kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupata matatizo ya hapa na pale.
Sasa hivi ipo miradi ambayo inaendelea ya upande wa uzalishaji wa umeme. Kuna mradi huu mkubwa mnaufahamu, maendeleo yanaendelea vizuri. Mnafahamu pia kuna Rusumo Hydro ambayo tunashirikiana hizi nchi tatu, ambao pengine mwishoni mwa mwaka huu itaanza kufanya kazi rasmi, lakini bado pia kuna vyanzo vingine ambavyo tunavitarajia pia viko katika hatua mbalimbali. Lakini malengo ya shirika ni kwamba by 2024-25 tuwe na megawatt 5,000 tuwe zimeshaingia kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo tunavifanya. Na mmesikia hata mikataba ambayo tumesaini juzi na wenzetu kama Masdar ambako tunakwenda kuzalisha umeme kupitia renewable energies, kwa maana solar, umeme wa upepo na mengine kama hayo ambayo ipo kwenye taratibu mbalimbali. Kwa hiyo malengo yetu bado yamestiki pale pale na mwelekeo ni mzuri na unafanya vizuri. Lakini pia unapotengeneza au unapojenga vyanzo vya umeme kama hivi, lazima pia uweke miundombinu ya kusafirisha ule umeme kwenda maeneo mengine. Kwa mfano, Julius Nyerere sasa hivi kuna line imeanza kujengwa ambayo itaenda pale Chalinze. Pale Chalinze mkienda kuna kituo cha kupokea umeme kinajengwa pale, inafanyika hivyo. Na bado kuna line nyingine nyingi sana ambazo zinaendelea kujengwa, ikiwemo line ya Taza ambayo ni Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa na kuendelea, lakini pia line ya Nyakanazi. Kwa hiyo miradi yote inaendelea.
Tunategemea kufanya matengenezo kinga katika mfumo wetu wa kuuza umeme kwa wateja wanaolipa kabla ya kutumia, yani Luku. Matengenezo haya tunategemea yatachukua siku 4. Ni muhimu nasisitiza hili, maanake kusema siku 4 inaweza kuwa taarifa ambayo ikafika sio kwa usahihi. Yatachukua siku 4, lakini matengenezo saa ambazo mfumo utakuwa haupo hewani, kwa maana ya kwamba watu hawatoweza kununua umeme wa Luku kwa kutumia mfumo, ni kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 1 asubuhi katika hizi siku 4 ambazo tumezitaja, ambazo ni kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 Ya mwezi huu wa 8, yaani Jumatatu ijayo mpaka Alhamisi. Ni muhimu sana kusisitiza hili kwamba matengenezo yatakuwa kwa siku zote tano, lakini mfumo utatolewa nje ya matumizi nyakati za saa 4 usiku mpaka saa 1 usiku Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Saa zingine zote nje ya muda huu nilioutaja, ingawa kazi zitakuwa zinaendelea, lakini wateja wataweza kununua umeme. Sasa basi, rai yetu kwa wateja wote wa Shirika la Umeme Tanzania, yani TANESCO, ni kwamba tunaomba kwanza wawe na umeme wa kutosha kuliko ambavyo wamefanya kwa taratibu za kawaida ili kuepuka usumbufu wakati wa zoezi hili. Lakini pili, waepuke kununua umeme katika muda tulioutaja ambao tunajua mfumo utakuwa haupo hewani kwa sababu hawataweza kufanya zoezi hilo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kujipanga, na tuliona tuje hapa mapema ili tuanze kuwataarifu wateja mapema ili kuepuka usumbufu ambao utaweza kutokea. Sasa zoezi hili tunalifanya lina matokeo kadhaa. Mojawapo ni kuongeza ufanisi katika mfumo wetu wa Luku kanzidata pamoja na mfumo mzima. Utakuwa na uwezo wa kuhudumia wateja kwa usahihi zaidi na kwa uharaka, lakini ni mambo ambayo muda baada ya muda inabidi yafanywe ili kufanya mfumo uweze kufanya kazi kwa muda mrefu bila kupata matatizo ya hapa na pale.
Sasa hivi ipo miradi ambayo inaendelea ya upande wa uzalishaji wa umeme. Kuna mradi huu mkubwa mnaofahamu, maendeleo yanaendelea vizuri. Mnafahamu pia kuna Rusumo Hydro ambayo tunashirikiana hizi nchi tatu, ambao pengine mwishoni mwa mwaka huu itaanza kufanya kazi rasmi, lakini bado pia kuna vyanzo vingine ambavyo tunavitarajia pia viko katika hatua mbalimbali. Lakini malengo ya shirika ni kwamba by 2024-25 tuwe na megawatt 5,000 ziwe zimeshaingia kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo tunavifanya. Na mmesikia hata mikataba ambayo tumesaini juzi na wenzetu kama Masdar, ambako tunakwenda kuzalisha umeme kupitia renewable energies, kwa maana solar, umeme wa upepo na mingine kama hayo ambayo ipo kwenye taratibu mbalimbali. Kwa hiyo malengo yetu bado yamestiki pale pale na mwelekeo ni mzuri na unafanya vizuri. Lakini pia unapotengeneza au unapojenga vyanzo vya umeme kama hivi, lazima pia uweke miundombinu ya kusafirisha ule umeme kwenda maeneo mengine. Kwa mfano, Julius Nyerere sasa hivi kuna line imeanza kujengwa ambayo itaenda pale Chalinze. Pale Chalinze mkienda kuna kituo cha kupokea umeme kinajengwa pale, inafanyika hivyo. Na bado kuna line nyingine nyingi sana ambazo zinaendelea kujengwa, ikiwemo line ya Taza ambayo ni Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa na kuendelea, lakini pia line ya Nyakanazi. Kwa hiyo miradi yote inaendelea na tupo ndani ya malengo bado mpaka hivi sasa.